Usiache kumwomba Mungu wako. Mungu ndio kila kitu katika maisha yako.
Pole sana shoga yangu. Nimekuja nyumbani kwako sijakukuta. Nikaulizia majirani zako wakaniambia upo huku kwenu.
Asante shoga yangu, nimeshapoa. Ndivyo maisha yalivyo siku zote, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kupata, kuna kukosa. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yaliyokukuta wewe hata mimi pia amenikuta.
Nimekukuta wapi tena? Tena nimekukuta.
Yule mwanaume ambaye nilikwambia, ambaye ana gari, ana nyumba, ana pesa, naye kumbe anatumia nguvu za giza.
Hivi hao wanaume wanakuwa na nini kwani? Mbona wanapenda maisha ya shortcuts? Kwa nini hawapendi kujituma? Wanatuingiza kwenye mikosi, inapelekea watoto zetu tunapoteza. Jamani, pole sana shoga yangu na wewe.
Nashukuru hata ujauzito imebaki tu sekunde kuharibika.
Wewe.
Namshukuru sana rafiki yangu, kanipea kwa mama mchungaji. Kama sio yeye, ningepata mimi sasa hivi nishakufa.
Ni swala zuri kumrudia Mwenyezi Mungu.
Asha, nipo chini ya miguu yako. Nimejua nimekukosea sana, lakini haya yote ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa na eloko mosusu namonaki baninga na nga bazwi nga ntango nyonso nazoluka me nozwa mbongo te, ezalaki mpo na kozanga na ngai. Naomba unisamehe. Sina yule ambaye anaweza kanivumilia. Ulikuwa umeshanizoea. Tulikuwa tunaishi kwa upendo, ingawa ukosefu, shida. Ulinivumilia. Hata kama leo mabaya yamejitokeza, lakini wewe ni mpenzi wangu. Ila nakuomba yokelanga mawa naleli po ezosala nga mpasi na kati ya motema. Mwasi na ngai nalingi yo, me na kati ya nyonso wana yo oza motema na ngai, oza bolingo na ngai. Nakuomba nisamee mpenzi wangu.
Yeah, Nelka, hii ni story yetu, Fololo Frachi. Oh, eh. Tulianza chini, hakuna letu hali, dunia ilitutenga, wakasema hatufai, walinicheka wakaniita tapeli, lakini wewe ulikaa hukuniwahi acha kweli. Machozi usiku, njaa mchana.
Mwanangu, nimekuja Kwa ajili ya yale ambayo yamepita, kwa mambo ambayo tumeyapitia. Tumepitia mambo mengi sana, changamoto zilikuwa ni nyingi za kutukatisha tamaa, lakini Mungu alikuwa upande wetu, maana ni mambo mengi tumepitia, na ndio maana ukisoma kitabu cha Methali, Mungu anasema mawazo yake yeye Mungu sio mawazo yetu. Mungu anatuwazia yaliyo mema kila itwayo leo. Umeona? Na mahali pengine amesema niite kwenye Yeremia nami nitaitikia, tena nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Hakika Mungu ametuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo tulikuwa hatuyajui. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia asante. Ndio maana niko mahali hapa.
Nashukuru sana mama mchungaji. Nadhani hii vita tumepigana sote. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kweli nilikuwa na roho ya kutosamehe maishani mwangu kwa yale yaliyonikuta kwa mtoto wangu wa pekee, ila naamini nitamsamehe mtoto wangu. Hata maandiko pia yanasema samehe 7 mara 70 kama ulivyonielekeza, na ndivyo kama mzazi inabidi nifanye hivyo. Ila mama, Mungu amekutuma wewe ili uingie kwenye familia yangu. Naamini kila jambo tumwachie Mwenyezi Mungu. Kweli namwacha Mwenyezi Mungu atende. Nitamsamehe mwanangu, nitamsamehe na mume wake pia kwa moyo mmoja.
Mwanze upya tena, mwanze mkiwa na Bwana Mungu akiwa upande wenu. Ni nani aliye juu yenu? Hakuna. Tembeeni katika Kristo, mtaweza kuyashinda yote katika yeye anayewatia nguvu. Tuombe.
Amina.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza. Ni mengi tulipitia, e Bwana, lakini Mungu ukatuveka ujasiri, ukatusimamisha tena kwa upya. Tunakushukuru hata kwa yale yamekwisha kupita katikati yetu Bwana. Jitwalie utukufu. Tie nguvu mama huyu, tutie nguvu sote tuliopita katika hiyo vita. Kwa utukufu wa jina lako Mungu, tukaanze tena katika jina la Yesu. Amen.
Giza lilianza zamani.
Nelka, naomba uondoke nyumbani kwetu. Sitaki kukuona. Naongea na wewe, toka nyumbani kwetu. Unang'ang'ania nini hapa?
Asha, naomba unisamehe.
Nikusamehe? Unajielewa kweli wewe mwanaume? Nikikusamehe watoto wangu watarudi? Hebu naomba uondoke hapa nyumbani kwetu. Toka! Toka!
Wewe ni mpenzi wangu.
Sina mpenzi naomba uondoke hapa nyumbani kwetu.
Jamani, kuna nini?
Mama, hivi unamuelewa kweli huyu mwanaume? Amefuata nini hapa nyumbani kwetu? Kwa yote alionifanyia, anasubutuje kuja hapa nyumbani? Eh?
Asha mwanangu, hivi hata usipomsamehe mumeo, unategemea wajukuu zangu watarudi au watoto wako watarudi? Mungu amesema samehe 7 mara 70. Unashindwa kumsamehe mume wako kwa sasa? Mimi naomba mwanangu umsamehe mumeo, muishi maisha mazuri ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Inawezekana Mungu amewapa hilo jaribu, ana kusudi na nyinyi.
Mama, ushasema Mungu amesema samehe mara 7 70, lakini sio mimi. Siko tayari kumsamehe.
Asha, we Asha.
Giza lilianza zamani, lakini mwisho wake unaandikwa. Nilitembea gizani, moyo wangu ulikuwa mzito. Maisha yamenifundisha, si kila nuru ni halali. Niliuza nafsi kwa tamaa, Nikapotea njia. Leo nalia mbele ya dunia, nikiomba rehema. Nilifanya makosa, nalia ndani.
Bora tulivyokutana na wewe. Maana nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu sana, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Niachie mimi, talimaliza. Nyundo, hivi nikuulize kitu. Hivi unajichukulia nani yani kwenye hii dunia hii? Naongea na wewe, unajichukulia nani kwenye hii dunia? Nisikize nikwambie. Ulishinda hapo nyuma. Sio sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi, kwa hatua hii iliyofikia hapa. Wewe kichogo, wewe. Wewe umeshindwa na umeshindwa asilimia kibao. Umepoteza furaha ya rafiki yangu, eh? Umepoteza future, umepoteza kila kitu. Alafu isitoshe, ukajichukulia uamuzi mkubwa sana, kwa kupoteza uhai wa binadamu wenzako. Au unajichukulia nani? Au kwa unajivunia kwa uchawi wako uliokuwa nao?
Rafiki yangu, we mwache. Achana naye. Sisi tufanye mambo yetu. Nasikia?
Sam, mimi sitishike na maneno yako. Na najiamini sana. Na bado Nelka yuko chini ya himaya yangu.
Hivi wewe Nyundo, wewe unafikiria kweli wewe unaweza kuniteka mimi? Soki osimba kingai, eh? Paske ngana za kizoba. Sikukuwa najua, lakini sasa nimeshajua. Na usifikirie unaweza ukanichukulia kama ulivyonichukulia kitambo. Mimi sio yule Nelka ambaye unamjua. Wewe ni mjinga. Na siwezi nikashikwa kwa mikono yako wewe. Pumbavu. Rafiki yangu tuondoke. Achana na huyu.
Tiria chini wote, ndoto mkononi. Uliniambia pesa ndiyo kila kitu duniani, nikakuamini sana, kakuweka moyoni.
Wifi, una nini? Najua unavyojisikia wifi yangu. Pole sana. Lakini wifi, utakaa kwenye hali hiyo mpaka lini? Mambo ndo yashatokea.
Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho wake unaandikwa.
Nega. Vipi?
Na mikuti nakomi zoba liboso ya bato.
Leo najutia sana, najutia sana. Sijui hata sababu gani ambayo ilinisababisha mimi kufanya yote.
Sawa, kwa maamuzi hayo ya awali hapo ulipochukua au ulipofanya, basi isikuwekee kuwa na mawazo, isikuwekee kuwa na stress, wakati una muda mzuri sana wa kukaa chini, kuwaza, kufikiria ni kitu gani ufanye. Maana matatizo tumwambia binadamu, na wewe sio mtoto wa kwanza kukosea. Nelka, wamekosea watu wengi sana rafiki yangu. Nelka, ichukulie uamuzi wa kuwa na mawazo kama hivyo, maana kila kitu kinaenda na wakati. Una muda mzuri sana kukaa chini. Sawa, mimi sija hapa kwa mambo mengi, wala sija kukaa sana. Kitu nilichokuja kukuambia hapa ni kitu kimoja tu ambacho hicho kitaweza kukusaidia hapa na huko unapoenda. Nelka, mimi nachokuomba kwamba utoke hapa na nyumbani, kabadilishe nguo, nenda kwa mama mkwe, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Atakaa chini na kukusikiliza kile utachoenda kumwambia au kumueleza. Kuliko kuwa na mawazo kama hivyo, kwa kujiegemea kwenye mti mpaka vitu vibaya vitoke juu vikuangukie kweli.
Yaani umejua nimeshamfuata mara ngapi? Yaani kila hatua ninayopiga hataki kunisikia.
Na imani hapo awali mama mkwe wako alikuwa mhofii Mungu kwa sababu na matatizo yake, ila kwa sasa hivi anamhofia Mungu na anamwogopa Mungu.
Okay, sawa. Mimi nitajaribu tena.
Fanya hivyo bwana. Mimi sipendi kukuona kwenye hali kama hiyo. Nelka rafiki yangu mara kwanza, sio sasa hivi. Sasa hivi umejiona? Nenda kajitazame hata kwenye kioo. Unadhoofika. Unakuwa kama mzee vile. Wakati uamuzi unao kabisa ni kuwa strong. Na maana kila kitu kitakuwa sawa. Basi nisikae sana, maana kuna sehemu kubwa naenda, kuna mambo yangu naenda kuweka sawa. Nikuache, utanipigia simu.
Haya.
Poa.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake.
Asante. Dada, habari za siku? Mbona uko mwenyewe?
Nimekuja kwa Mama Asha.
Nataka kuzungumza na wewe.
Kaka, utaongea na nini?
Mimi nimekuambia nataka kuzungumza na yeye. Yale ambayo nitamwambia mimi mwenyewe ndo najua.
Hivi unafiki rahisi?
Dada, nisikilize. Najua hata nikwambie hauwezi ukanielewa. Na hata nikueleweshe namna gani, sidhani kama utaweza kunikubali. Ila hii si muda tena kushutumiana, sio muda wa kugombana. Mimi nakuomba ndio kanitie mama nizungumze naye. Mambo mengine tutajua baadaye.
Mama.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mama. Samahani mamangu. Mama, mimi nimekuja hapa tu kwa neno moja. Wewe ni mama yake Asha. Hivyo hivyo wewe ni mama yangu pia. Nimejua mimi nimekosea na nimeenda kinyume na haki. Makambo mosusu ekuti ngai nazalaki koprevenir yango te. Naza moto. Nakanisaki soki nasali boye motema na ngai kozwa kimia. Kamarade bakosaki ngai. Meme nga moko nayoki maloba ya bato, nafingami, bato bazomona nga pamba. Esengelaki nazwa decision lokola mobali, lakini mimi sikujua kama naweza nikaingia katika shida. Leo nimejikuta nimeangamiza wanangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nikafikiria nikipata maisha naweza nikatengeneza familia, kumbe kila kitu kina gharama yake. Baada ya mabaya nimegundua sasa kama mimi nilikuwa nimeenda mbali. Ila mama, nakuomba nisamehe. Leo nimekosa mwelekeo, sina yule ambaye anaweza akanituliza kwa maneno. Nampenda Asha. Mama, naomba niruhusu, nikubalie kunipatia Asha niishi pamoja naye. Nimeshamzoea. Mama, nakuomba please.
Nelka mwanangu, mimi haya yote niliyaona. Mimi kukusema kwangu sio kana kwamba uingie kwenye njia ya kishirikina. Mwanangu, kuna kubeba zege, kuna kubeba matofali, hata mizigo. Mwanangu, nilikuwa na kusisitiza ili ufanye kazi umsaidie mwenzio. Sikutaka mwanangu aishi yale maisha, ila sijakutuma mimi uende kwenye ishu ya kishirikina. Hebu angalia wajukuu zangu wako wapi? Kelele zile nilizokuwa nazisikia ziko wapi? Umezizima kama taa au mshumaa. Kweli nimeamini asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Ona sasa, ona umevunjika mwanangu. Hata nisipokusamehe siwezi kurudisha mkanda nyuma. Nelka mwanangu, siwezi, siwezi mwanangu. Ila naomba unisikilize, nina jambo moja tu nataka nikuambie. Mtegemee Mungu katika maisha yako na umrudie Muumba wako, utubu dhambi zako. Mimi ni nani? Mimi ni mwanadamu tu. Hata nisipokusamehe wajukuu zangu hawatorudi. Agizo ninalokupa kwa sasa, mrudie Muumba wako, kamuombe Mungu ipasavyo.
Haya yote yataisha. Nelka mwanangu, naomba umrudie Muumba wako. Achana na mambo ya giza, achana na mambo ya giza yote. Mrudie Mungu, mrudie Mungu wako. Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe kutoka moyoni mwangu. Mimi ni mwanadamu tu, siwezi kuhukumu. Naomba mrudie Mungu wako.
Asante mama, nashukuru kwa kuweza kunisamehe, na leo nimeamua kuchukua njia ambayo ilikuwa sahihi, nami nitamtumikia Mungu na nitatembea kwa nyayo zake.
Mimi nashukuru.
Asante mama, nashukuru kwa kunisamehe.
Sawa mwanangu, ngoja nikuandalie chochote.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama